Maisha ni fumbo, kila mtu afumbue lake. Leo kwamba unaweza kuona watu hata katika kucomment unaona kabisa mna nabii. Kuna mambo na wengine wanasema Yesu alisema kutotokea manabii wa uongo. Mwingine kwa sababu amefanikiwa, huyu Nabii GeorDavie amekuwa prophet akafanikiwa, na mimi nataka niwe prophet. Fedha, si ndio? Uchumi na maendeleo, si ndio? Ukipanda vyakula kama mlivyotoa, utavuna vitu pia. Kama hivyo hivyo ulivyobeba vitu ukavileta, ndivyo hivyo hivyo utakavyovuna. Yaani kwa kifupi, kanuni ya kile unachopanda ndicho unachovuna. Hiyo ni kanuni imesimama, imekaa hivyo, haijawahi kutanguka hata siku moja. Na Paulo aliliweka vizuri zaidi, anasema apandaye haba, au hamjawahi kusikia huo mstari? Mi sijawahi kuusema, ni Paulo ndo amesema. Mi sijawahi kuandika huo mstari kwenye Biblia. Mi nimenukuu matamshi ya nani? Anasema hivi, apandaye haba. Haba hivi si inaeleweka maana yake? Atavuna haba. Kwa hiyo ukiona mi natoa na kutoa na kutoa na kutoa, jua na ni kiwango na mi cha kuvuna. Malizia basi bila wivu kidogo. Ni kikubwa. Sasa unajua tatizo linakujaga pale watu wanapoendaga shambani siku ya mavuno. Hapo ndo huwa kuna tatizo. Maana pale sasa ndio kijicho kinaanzia. Kuna mwingine alipanda kisado kwa jembe la kuchimbua chimbua na mkono hivi. Halafu kuna mwingine alileta matrekta akalima kabisa eneo kubwa sana sana sana. Akaleta watu wakapanda wakapanda, akaweka wasimamizi, akaweka watu wa kupalilia, akasimamia kitu chake mpaka saa ya mavuno. Akisimama namna hii anasema mwaka huu nimepata. Sasa yule wa kuchimbua chimbua hivi akimwangalia yule anavyobeba kwa malori kwa malori, na yeye amebeba gunia moja kutoka kwenye sado au mbili pale kijicho, unadhani kati yao wawili nani atawahi kwa mganga wa kienyeji? Yule wa nini? Wa sado. Ndio maana unaambiwa umaskini ni mbaya.